Sanga tona emani amunjale beni.
Maji nani na unachoka.
Ale mwana wa ulambo. Mwana wa ulambo. Ole bonge. Ole bonge. Bonge.
Ibuchiwa mzee JoFa Media bino. Alo muntu motenge mu bitu haha.
Tane wanyu.
Eh.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Ngano yako la to yaule ndewe tafadhali sana a ete chu chini a ete make makala mose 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 a ete bila dana basha atolende bene bene ete bile ibate apana to mango tenda bitolinda la na toli munenda la iya talolela kwali na bale bose bake ba bale mo chakole la to chakole ibane ba député to chakole bo bile na to ba muto etela time itu.
Jambo na karibu mfuatiliaji wa channel ya The JoFa Media. Nina matumaini haujapotea na hujakosea kuchagua TV ya kwako online ambayo inaendelea kukuhabarisha, kuburudisha kupitia habari mbalimbali na vipindi tofauti kwenye ukurasa wake wa Facebook, YouTube pamoja na Instagram. Na kukaribisha kufuata habari yetu ya hivi punde ya leo. Tutajielekeza Kivu Kaskazini ambako Bwana Claude Musavuli, kiongozi wa vijana wazalendo huko Kivu ya Kusini, amepongeza kundi ya Maimai ya Bwana William Yakutumba toka tarafa la Fizi na kusema ya kwamba kundi hilo unaendelea kutetea udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ipasavyo. Ameyasema hayo kunako mahojiano na TV ya kwetu wiki hii. Tambua kwamba kundi liitwao Wazalendo ni kundi ambayo ni ya vijana ambao wamejitolea kutetea taifa lao kupitia wito wa Rais Felix Antoine Tshisekedi, rais wa DRC, ambaye amealika kila kijana aliye na nguvu kuitetea taifa lake kipindi hiki kigumu. Bwana Claude Musavuli ameonyesha pia vitendo vibaya vinavyotekelezwa na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na serikali ya Rwanda pamoja na ADF huko Ituri na Kivu Kusini nzima, mashariki mwa DRC kwa ujumla. Hata hivyo, amesema kwamba kundi lake linazidi kukumbwa na matatizo tofauti kama vile ya ukosaji wa chakula, vifaa na dawa mbalimbali kwa ajili ya matibabu ya wazalendo ambao wanaendelea kuugua wakiwa kwenye mapambano. Ameongeza na kusema kundi lake la wazalendo wa huko Kivu Kaskazini pamoja na kundi lililotoka tarafani Fizi, Kivu Kusini ya Bwana William Yakutumba ambayo imejielekeza huko Kivu Kaskazini ili kwenda kutetea taifa la kwao, pamoja na vijana wote ambao wanaendelea kufanya kazi hiyo, wanashikamana na wanatumika vizuri kwa umoja na upendo pamoja na kundi hilo la Bwana Claude Musavuli, kundi la wazalendo. Nitakualika hivyo hivyo mpenzi mtazamaji kufuatilia mahojiano yetu kati ya TV ya kwako na Bwana Claude Musavuli toka Kivu ya Kusini. Jambo mkubwa.
Jambo jambo.
Kwa faida ya watazamaji wa kwetu, unaweza kujitambulisha, unaitwa nani na una kazi gani?
Kwa majina wananiita Claude Musavuli, nikiwa Patriote Congolais. Je suis au Nord Kivu, niko au Nord Kivu juste na ninakuwa mkaaji wa Nord. Mimi ni kiongozi wa vijana ambao wako wanazuia wale wa wahamaji wa M23 kunako mapambano ambayo inapatikana huko ndani ya Rutshuru na Masisi. Muziki yangu kinafanya kazi zaidi huku Rutshuru, huku ndani ya teritwari ya Rutshuru kunako sheferia ya Bwito.
Kwa sasa msaada gani ambao mnaopokea kutoka kwa watu fulani, sijui Umoja wa Mataifa, jeshi, kuna msaada ambao umeshawahi kuupata?
Sisi hatupate msaada yoyote kutoka kwa Umoja wa Mataifa, hatupate, lakini sisi tunajipigania sisi wenyewe pamoja na raia ambao wanakuwa conscient.
Kwani wa raia wa patriote ambao wanakuwa na hiyo ambayo tunaita patriotism ndio wanatusaidia kwa chakula na wengine wengine kusudi tuweze kupigana vita vizuri. Sisi tunaishi tu, hatuwezi kosa namna. Tulikuwa tuko na bingine bingine kuko yenye ambao wanaita legitime defense. Unaweza kutumikisha hata mkuki, hata jiwe, hata mpanga, hiyo itakusaidia. Na wakati tunapiga pele hiyo bunduki yao inatusaidia tena kwa kuwapiga vizuri.
Nyinyi kama wazalendo ambao mnaendelea kusaidia vijana, sijui unaweza katuambia kwamba mna okipe maeneo gani? Sababu ukiangalia vita iko kama ya kushtukia, mtakuwa mnakaa hapa inatokea hapa, sijui mnaenea kabisa kuenea huko kote kabisa.
Ndiyo, kwa kweli hatuenee fazi yote, kwani teritoria ya Rutshuru iko kabambi sana, hata teritoria ya Masisi iko kabambi sana. Hatuenee pahali pote, ila tunakuwa na hiyo ambayo tunaita maposition, ni huko tunakuwa kwa sasa. Bo, hali si nzuri gisi ninaweza kusema ndani ya teritoria ya Rutshuru, magaidi yani wale Wanyarwanda wanaotumwa na Kagame mwenyewe wamekuja wakifanya hiyo ambayo tunaita renforcement. Wako wana renforcer ngambo ya Kishishe, ngambo ya Kirima huko na ngambo ya Tongo hata Kibumba, na ndani ya teritoria ya Masisi wako wanafanya renforcement, wanafanya na recrutement forcé. Nikitaja hata Mweso pale wanatwala vijana kwa nguvu, kwa kingufu kabisa, wanawatia ndani ya kikundi kyao, kwani wanaona tuko tunawaua wengi. Ndipo wako wanafanya tunaita recrutement forcé, na wamefanya si recrutement ndani, wamefanya hata renforcement ndani ya mgini ya Karuba, na wiko naendea ngambo ya huko Kirotshe huko.
Naam, licha ya nyinyi kujitolea kwenda kusaidia wananchi, hali inazidi kuwa mbovu mbovu mbovu. Sijui hii inatokana na nini?
Bo, hali kukua mbovu inatokana na vitu mingi mingi. Unajua vita inakuwa na hiyo ambayo tunaita beaucoup de points. Donc vita sivyo kama mnasikia nani hawa wagaidi wa M23 sio seulement wa rebelle, lakini wanasaidiwa na nchi nyingi nyingi sana kwa kuvamia Kongo, kwani wanaona iko mingi, wanakuwa na nchi mingi ambazo zinawasaidia, ndipo unaona wanakuwa na mamunitions, tous les équipements possibles, wanajirenforcer chaque jour. Na sisi wakati unaona hali inakuwa mbovu, kwani kuko ambayo ile wanaita force regionale ambayo inaoccupe migini mwazimoya fazi ambako sisi hatuwezi kufika, kwani tukafika huko watasema tunafanya violence, tuna viole hiyo ambayo tunaita mazone tampon. Alors wakati wao wanaprofite mwa ile désordre na wakisha tuona sisi tumekuwa pembeni ya makaa mbalimbali, ndipo wanakuja wakiatakia hata population ndani ya mgini. Sisi tukiwa na akili, sisi ambao tulikuja tusaidie raia, hatuwezi kupigana nao ndani ya mgini, kwani raia atakufa mingi. Ndipo unaona wanaprofite mwa ile désordre, wanafika fazi, wanavamia hapo, wanapiga masasi hapo kusudi tukuje tugombane nao na kusudi wa raia wakufe mingi na waseme tunafanya hiyo ambayo tunaita massacre. Ndio maana huko naona ile strategia yao tuko tunajifunza namna ya kuwazuia kwa hiyo na kuwapiga sasa vizuri.
Inaonekana mna ujuzi wa kutosha. Sijui hii ujuzi mmeutoa wapi? Mmefundishwa ama sijui inakuwaje?
Bo, hatukufundishwa, ni kitu ambayo ililamuka ndani ya sisi. Tuliona tulijioblige, tunashikuta tuko obligé, kwani wako wanaua ndugu zetu, tujipe hiyo nguvu na Mungu atusaidie, na nguvu inakuja na tunawapiga vile.
Na raia wa Kongo zaidi hao wanaweko Ituri na huko Kivu ya Kaskazini wategemee nini kutoka kwenu?
Nikizani raia wa Kongo huko Ituri, huko Nord Kivu kote, hata Sud Kivu, wawe na hiyo ambayo tunaita solidarite nationale, na wajua kwamba kuna vijana ambao hawezi wakaitika nchi yao iende wakiangalia, kwani hatutaki kuwa watumwa. Tukaitika wale watu watuvamie, maanake tunapenda tu watumwa. Wajue ya kwamba jeshi la Kongo na sisi vijana tuko tunajitahidi kwa kupiga vizuri wale watu, wawe na matumaini ya kwamba nchi haitaenda na nchi itapata liberte.
Watu wanazidi kuteketea. Sijui raia kabisa una matumaini itakubali hii ambayo natoka kuongea hapa?
Bo, nikiwaza raia ambao wanakuwa ndani ya mazone zenyewe ziko zinapigwa ndani ya mazone ambazo wagaidi wamekuwa wako, wanaona kazi ya wazalendo wako, wakanisikia wataona kwamba wazalendo, kama wazalendo hawakukua nchi ingepashwa inaenda.
Nikizani wenye yuko ndani ya zile mazoni wako wanaona kazi ya wazalendo, na nikawaza wakishasikia wataona kweli yenyewe niko ninaongea, na kila kitu kitaikuwa kwa utaratibu tu hapa karibuni, pamoja na jeshi la Kongo, na Mungu atasaidia.
Ya tutasema kama ni wazalendo nao wametokea ngambo ya Fizi. Je, mmeungana nao ama wanafanya kivyao? Wameshaanza nao mtuto ama je?
Wazalendo ambao wanatoka ndani ya Sud Kivu, yani huko Fizi, kwanza kwangu ninawapa kwanza shukurani wale wazalendo wa kikundi cha William Yakutumba, ninawapa kwanza shukurani kwa hiyo ambayo tunaita patriotism ambayo wanaonesha. Wamekuja, tumeungana sisi wote. Sisi wote ni Wakongomani, hatuwezi kupatia wengine huko, ni kuungana sisi wote. Na wako wanapiga adui, nikikuelezea hapo gisi wako wanapiga adui hawezi ukaelewa. Wako wanaonesha hiyo ambayo inaitwa patriotism na kupiga adui vizuri. Tuko tunawashukuru sana, na raia inaona kazi yao. Wale wabembe wako wanafanya kazi vizuri gisi iwezekanavyo. Kuko mafazi ambayo tunaungana na mafazi ambayo tunagawanya. Tunasema nyinyi muende huko na wao waende huko.
Yaani mnatumika kwa pamoja.
Tunatumika lakini kwa pamoja, tunatumia kwa pamoja.
Changamoto gani umeshakutana nayo tangu mlianza kazi yenu?
Tulianza hiyo kazi hapa karibuni. Mimi ni mwanafunzi na wengine ni wanafunzi. Wanafunzi wote wameshakimbia maeneo hiyo. Tumekutana na magumu mengi, magumu haiwezi ikakosa. Wakati tuko tunakuwa ndani ya mapambano, mtakutana, mtakusikia hiyo njala, mtakuwa hivi, utaingia mko mnapambana, utakucha mko mnapambana. Hiyo ni magumu, na kwani sisi tunapenda inji, hatutachoka, tutaendelea kuwapiga tu. Bo, ya kwanza ni kushukuru pia serikali ya DRC kwani imefanya hiyo ambayo kupitia Felix Tshisekedi amefanya hiyo ambayo tunaita remaniement kwa kutia huyu tunaita Bemba Jean Pierre. Tunajua tangu zamani Jean Pierre Bemba kwamba ni mpiganaji kabisa, na tunaona tunawaza jeshi letu wataitia tena kwa utaratibu vizuri, na tunashukuru ambao ni wanaita Mbusa Nyamwisi ambayo amekuwa wa cooperation regional, na tunadhania kwa akili yake ataweza kusaidia ndio inchi kusudi tuweze kuretrouver securite ndani ya hii Kongo. Hata Vital Kamerhe wote wamewatia, na tunawaomba kazi vizuri kabisa, na tunaomba gouvernement kupitia Felix Tshisekedi wakamate ambayo watie hiyo ambayo tunaita priorite kwa vita ambayo inapitikana huko, ni raia yuko wanateseka sana. Tia matumaini kwa Jean Pierre Bemba ambaye amekamata mamlaka saa hii, na tunadhania yeye hata hasahabu kitu na atakamata kwa priorite hiyo question ya insécurité mu niveau ya Nord Kivu, Ituri, Sud Kivu.
Sijui kiongozi, kuna maneno ambayo ulitarajia kuyaongea ukayasaulika.
Bo, ya kwanza ni kuambia population ya Goma, population ya Rutshuru, wadéplacés wote ndani ya Masisi wawe na matumaini. Kwanza huko Goma watu wasizani rebelle ataingia mwingine ya Goma, watu wasiwadanganye huko. Rebelle hataweza hata kidogo kukanyakisha mgulu yake ndani ya mwingine ya Goma. Hiyo ni ya kwanza. Kitu ya pili, wa déplacés internes wenyewe yuko pale Kanyaruchinya, wengine wanakuwa huku Bulengo, wawe na matumaini ya kwamba hapa karibuni watarudi nyumbani zao. Tuko tunapigana kwa kusudi ubura huyu adui tumupige na tumumalize yeye yote kabisa. Ndio hiyo kabisa. Nikizani hakuna siku ambako tunapumzika, kila siku ni vita inakuwaka na tuko tunaendelea kisha kuwapiga. Na kitu mimi naomba raia ya Goma waendelee kufanya hiyo ambayo mchango juu ya wazalendo. Wazalendo yuko wanapita kule kwa kuomba mchango, hapana kuwakatalia, wapatie kwani wiko wanajitolea ni juu ya inji, juu ya sécurité, juu ya amani ya inji ya sisi wote.
Mheshimiwa The JoFa Media na uongozi wote wa TV ya kwetu, tunakushukuru sana kwa muda ambao ulienda kutumia ili uende kutueleza na kufunguka zaidi kuhusiana na hali ya usalama ambayo iko huko Kivu na Ituri, na wewe ukiwa kama miongoni ya watu ambao walijitolea ili uende kusaidia nchi ya DRC ukiwa kama ni raia mzaliwa wa nchi hiyo. Tunakushukuru sana na tunakukaribisha tena kwa mara moja ama nyingine kwenye studio kwetu. Karibu tena.
Asante sana.
Ni kupitia mahojiano hayo ndipo tunafikia mwisho na tunakunja mkeka kwetu kuna kwa habari ya leo. Sitacha kualika kwenda kucomment, kulike, Ku share channel ya kwetu kupitia ukurasa wa YouTube ukiandika The JoFa Media, Facebook tunapatikana pia Instagram. Niite tu Banza Alain Taxis kwa niaba ya The JoFa Media. Uwe na siku njema.